Come on, hallelujah. Hallelujah. Kifungo, mwambie jirani, kifungo cha kucheleweshwa. Mwambie ndio maana unaahirisha mambo kila siku. Tangu upange kusoma mpaka leo hujaenda. Tangu upange kuanza duka mpaka leo hujaanza duka. Tangu upange kuanza mazoezi, unajua nataka nianze mazoezi. Nianze nini? Bwana asifiwe. Unajua sasa naona nimekuwa na kitambi. Nataka nianze nini? Mazoezi. Tangu umesema nataka nianze, nakumbuka ni mwaka juzi, mpaka leo hujaanza. Uko kwenye kifungo na hujui. Vitu vyako vinacheleweshwa. Vitu vyako vinacheleweshwa. Nataka, nitafanya, nitaanza. Mwaka huu 2026 ninavunja roho za kucheleweshwa. Ninavunja roho za kucheleweshwa. Ninavunja kifungo cha kucheleweshwa. Ninavunja kifungo cha kucheleweshwa. Moja kati ya hatari kubwa ya kifungo cha kucheleweshwa, watu huwa wanapishana na majira ya baraka zao. Watu huwa wanapishana, wanaachana na majira ya baraka zao. Maandiko yanasema kila jambo lina majira na nyakati nini zake. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Watu waliofungwa kwenye kifungo cha kucheleweshwa huwa wanapishana na majira na nyakati. Maandiko yanasema kuna wakati wa kuvuna na kuna wakati wa kulima. Saa ambayo ni wakati wa kulima unasema bado najiandaa, wenzako wanaenda shamba, you are just preparing. Wenzako wanaenda kulima, wewe unasema najiandaa, najiandaa, itafika saa ya kuvuna, wewe ndio unaenda kulima. Wakati mazao bado hayajaanza kutoa watoto, yanakufa. Alafu unaanza kukemea, nakemea wachawi wanaologa shamba langu. Ulicheleweshwa. Kila jambo lina majira na nyakati zake. Lakini katika jina la Yesu Kristo nakutangazia, hata kama walikuchelewesha miaka mingapi, Bwana arejeshe miaka iliyoliwa kwa jina la Yesu. Bwana arejeshe miaka iliyoliwa kwa jina la Yesu. Bwana arejeshe miaka iliyoliwa kwa jina la Yesu. Bwana arejeshe miaka iliyoliwa. Bwana arejeshe miaka iliyoliwa. Bwana arejeshe miaka iliyoliwa. Shout yes, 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 yes. Hallelujah. Watu wanacheleweshwa mno. Watu wanacheleweshwa mno. Anapata mchumba wa kwanza, anamwambia nataka nikuoe. Anamuuliza unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Anamwambia unajua mimi bado nasukuma mkokoteni. Anamwambia kaka nenda, nataka mwenye gari. Anaondoka. Anakuja mwingine ni kinyozi. Anamwambia nataka nikuoe. Anamuuliza kazi yako ni gani? Anamwambia mimi ni kinyozi, lakini na kamchongo nakasikilizia. Anamwambia sitaki wanaosikilizia michongo, nataka wenye michongo. Naomba uende. Haleluya. Anaondoka. Masaa yanazidi kusonga. Nimewahi kuona mwanamke mmoja anazuia watoto wake wasiolewe. Akija mwanaume anamuona huyu kijana huwa tunaye mle kanisani, hana A wala hana E, amchukue binti yangu akamtese. Binti anasema nimempenda. Anamwambia we nyamaza, mimi ndo mama yako, nilikubeba miezi 9, nitakulaani. Sitaki mtoto wangu we ni mzuri. Hata kama ni mzuri, kuna masaa ukipishana na majira na nyakati. Bwana kuombea kwa jina la Yesu, wewe uliyeibiwa majira na nyakati, zirejeshwe mara saba. Zirejeshwe mara saba. Kurejesha nyakati zilizoibiwa na majira ni kikanuni, ni ahadi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kibiblia kabisa ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo miaka itarejeshwa kwa jina la Yesu. Siku zikaenda, siku zikaenda, wakaacha kuja tena wale mabwana, wakaacha kuja. Akawa anasubiri, anasema sasa Mungu niletee yoyote. Mungu aleti yoyote, kwa sababu majira uliopo sio hayo.
So majira uliopo sio hayo. Ndio maana namshauri binti ambaye anatakiwa aolewe. Hauolewi na mtu mwenye vitu, unaolewa na mtu mwenye maono. Hello. You don't marry with a person with things. Hauolewi na mtu mwenye vitu. Unaolewa na mtu mwenye maono. Muulize una maono gani? Akikupa jibu ana maono gani? Hawezi kuhubiri wewe peke yako, na hubiri na wengine huko mataifa. Hata kama hutaki. Bwana asifiwe. Muulize ana maono gani? Akwambie maono yake. Wakati namtafuta mke wangu namwambia nataka kukuoa, nilikuwa sina hata godoro. Haujasikia? Haujasikia, unasikiliza pengine. Nilikuwa sina hata nini? Godoro ni kubwa mno, nilikuwa sina hata shuka. Shuka ni kubwa mno. Nilikuwa similiki hata chanuo la nywele zangu. Hello. Hello. You don't marry things, ya uolewi na vitu. Unaolewa na mtu. Ikiwa ana maono, vitu vitakuja. Namwambia msichana anisikiliza popote pale alipo duniani na Tanzania, anayetazama iwe ni video au anasikiliza kwenye redio, popote pale anaposikia, hauolewi na vitu, unaolewa na mtu. Ili uwe na uhakika wa kupata vitu, olewa na mtu mwenye maono. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa watu wanaibiwa majira kwa sababu kuna vitu wanasubiri. Ara, usisubiri vitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wameibiwa majira yao ya ndoa kwa sababu shetani amewapiga na roho ya kucheleweshwa. Kimuulizo nao walio nakwambia bado unajipanga. Unajiuliza anajipanga, anapanga pua, anaitoa hapa anaiweka hapa. Au sikio analihamisha la huko analiweka kule huko, anajipanga nini? Anacheleweshwa tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wakati bado siku ikafika, saa ikafika, Mungu akashusha muujiza. Ikafika saa Mungu akashusha muujiza. Si nilimwambia nitaenda kumtolea mahari. Lakini wakati huo namwambia nilikuwa sina hata buku. Nikimaliza naomba nisaidiwe angalau 500. Nikapambanie maono. Sema amina. Muujiza ukaja. Wakati najiandaa kwenda kutoa mahari, nikashika 5 millions cash. Milioni 5 cash. Mpaka wanaoenda kutoa mahari, wanaonisindikiza, nauli, hela ya kula, hela ya kulala, nauli ya kurudi, na hela ya mahari, kila kitu. Bwana asifiwe. So you don't marry with things, hauolewi na vitu wala hauoi vitu.